Hali gani mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange Kimambi, CECY aliyekuwa mke wa Lukamba na Lukamba mwenyewe. Kile kinachoendelea katika mitandao ya kijamii baada ya wawili hawa, yani Lukamba na CECY, kuanikiana siri za ndani, kufichuliana ya ndani. Mange Kimambi na yeye amekuja kufichua siri ambazo wao hawakuzifichua zinazohusu maisha yao. Mange Kimambi kupitia ukurasa wake huu wa Instagram amekuja kuandika waraka mrefu kama waraka wa amani. Unajua waraka wa amani wewe? Ameandika ujumbe mrefu sana, ameandika gazeti refu sana kuhusu Lukamba na CECY. Mambo ambayo ameandika Mange Kimambi ni mambo ambayo hawakuyazungumza siku ya jana baada tu ya kuendelea kufichuliana siri. Mange Kimambi alianza kwa kusema kwamba nyambafu nyote mliokuwa nawaambia kuhusu CECY na Lukamba, oneni leo wanafichuliana siri wenyewe, katika emoji za kucheka na kojoa jamani, akaweka pia emoji za kucheka. Akaendelea kwa kusema kwamba I think hii situation inayomkuta CECY iwe fundisho kwa wadada mnaopenda kulea vijanaume vya mjini. Hiki kitu ambacho kinamkuta CECY kwa sasa, kuanikiwa siri na Lukamba, mara ni mchawi nini na nini, iwe fundisho kwa wadada wote ambao wanapenda kulea wanaume wa mjini. Akaendelea kwa kusema kwamba huyu CECY some anytime nilikuwa nasema kuwa aache ujinga wa kufirwa. Oh, sorry Dubai, alafu pesa analeta kwa mwanaume, ila hakunisikia. Ona leo anatukana na Lukamba eti alivumilia kufunga ndoa kwenye kitanda hakijatandikwa. Utasema yeye mwenyewe hata ana uwezo wa kununua kitanda zaidi ya kulala kwenye vitanda vya mademu wanaomlea. Lukamba huyo. Akaendelea kwa kusema kwamba wadada, hivi vimalio siku hizi, hivi vimalio siku mkiachana navyo lazima viwachambe kama hivi, maana vinawajua mlivyo disparate kupata wanaume. Mngetoka na wakaka wa maana wenye karia za maana, nadhani mngedhalilika hivi. Wadada, ukitoka na mwanaume wa maana mwenye karia ya maana, unafikiria ungedhalilika hivyo? Maneno ya Mange Kimambi, maneno mazito kabisa haya. Lakini ya kuishia hapo, akaendelea kwa kusema kwamba haya ngojeni niwape umbea kwenye hapo kidogo. Lukamba alihojiwa akasema hajauza gari aliyopewa na Diamond Platnumz. Ni kweli hajauza lile gari, ila gari ameibondi garage zaidi ya mwaka sasa. Amekosa pesa za kutoa gari, amekosa gari ya kutoa gari ipone. Mwenye garage hajui auze vifaa, mwenye garage hajui auze vifaa au afanyeje? Alichofanya Lukamba kutoa plate number za nyuma ili mtu anayepita barabarani asijue ni lile gari lake, ni ile gari yake, ila kwa mbele plate number bado zipo. Gari ipo Boko Msikitini, kwenye garage ya Boko Msikitini pale, ukipita pita pale utaikuta gari ya Lukamba aliyopewa na Diamond Platnumz. Akaendelea kwa kusema kwamba ila mabinti wa siku hizi wako desperate, hawajifunzi kitu. Sasa kampokea huyu dada mwingine kumlea Lukamba, akaweka emoji za kufumba macho, alafu eti anasaidiana na Lukamba kumtusi CECY. Stupid. Hivi hujui kuwa CECY pia alikuwa anasaidiana na Lukamba kumtusi Shu? Yani hivi vipindi ni zero brain kabisa. Demu wa Lukamba sasa, wa sasa kwambia anasaidiana na Lukamba kama alivyokuwa anasaidiana CECY na Lukamba kumtusi Shu. Unaambiwa mabinti wa siku hizi ni zero brain kabisa. Akaendelea kwa kusema kwamba CECY na wewe ukubali tu, bila huyo Marioo hakuna mtu angekujua, na Lukamba kubali tu kuwa CECY ndo alimpiga chini, amwache CECY, ana ubavu huo. Kaondoka kwa CECY badala ya CECY Kuacha kulipa renti kwenye nyumba. CECY angeendelea kulipa renti, yani angeendelea kulipa kodi, asingeenda kokote huyu. Na katoka kwa CECY kahamia kwa demu mwingine, ndo huko gorofani anakoishi kwa sasa. Akaendelea kwa kusema kwamba yani Lukamba bwana kawasumbua watu. Oh, njooni interview ya kameramani, kawajaza watu pale Sinza, kumbe hana issue yoyote ile. Alivyopata umaarufu wa dakika 15 kipindi kile anachambana na mimi, kajifanya anaanzisha apu na yeye akaweka emoji za kucheka. Pumbavu, ulizani hapo ni makalio kila mtu anayo. Haki it is so sad. Hivi vidada vya siku hizi badala vifanye maendeleo vinalea mamalio. Naambiwa madada wa siku hizi sijui wakoje, badala wafanye maendeleo wao wanalea mamalio. Hiyo ndo issue ambayo ameamua Mange Kimambi kutusanua kuwa Mange kuwa Lukamba hajauza lile gari, lakini gari liko garage, kashindwa kutoa pesa ili gari lipone. Lakini kitu kingine, CECY ndo kamwacha Lukamba, sio Lukamba ndo kamwacha CECY. Lakini kitu kingine tena ni kwamba Lukamba ndo kamfanya CECY ajulikane kwa watu. Lukamba ndo kamfanya CECY ajulikane, tumjue mpaka na sisi. Lakini kitu kingine unaambiwa Lukamba kahamia kwa mwanamke mwingine baada ya CECY kusitisha kulipa kodi sehemu aliyokuwa anaishi. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.